Mambo kwa ushahidi kwamba yani mkiambiwa wenyewe mnafuata, mnatekeleza,
Ah. Sasa ndo kazi yetu, sasa tutafanyaje? Yaani sisi wakiongea kitu, yani ile inakuwa ni sisi kama mfungwa unatii sheria. Wakisema gerezani tunaingia gerezani.
lakini usimalize maneno, lolote linaweza kutokea
Hatuwezi kumaliza maneno. Hapana, sina hiyo timu ya kuwa na hofu kiasi hicho mpaka nikawa na road, yani JKT mtoto mdogo kabisa.
kwamba JKT mchekee kiasi hicho, wananchi mnakuja tayari mkijua ni mabingwa.
Yaani hawezi kunisumbua. Weka uamini, subiri dakika 90 ziishe uone tutakavyomfanya. Tunajua mechi sio rahisi, mechi ni ngumu kwa sababu kuna wajuaji watakuwa wamejiingiza ingiza hapo kujitafuta, lakini niwahakikishie tu wananchi Yanga bingwa.
Yanga kama GSM sasa.
Bingwa. Yaani ile helikopta ile ni kwamba tu wakashinda nayo kwanza tu pale KMC waione kwenye ile kona, ile kombe ikiwezekana walining'inize ili wawatie moyo kama wanaweza kushinda magoli 17, lakini maana huku sisi wao kutufunga haiwezekani.
JKT, lakini hapo ukiwa nyumbani kidogo sio JKT ile, na nadhani pia shughuli mnaijua mkikutana nao hapo kwenye uwanja.
Sio wabovu, mimi sijakataa, sio wabovu na mpira mchezo wa makosa, kama ikitokea tutakosea watatuadhibu kweli, lakini nina imani timu yangu haiwezi kusota miezi yote hiyo ije yani umefika hatua ile pale unataka kuvuna alafu mafuriko yanatokea, itakuwa sio kweli. Lakini mimi nina imani timu yangu itashinda leo na itapata matokeo na kombe tutalinyanyua kibabe kwa heshima.
Nafasi ya Allan Okello kuwa mfungaji bora unaiona kwenye mechi ya mwisho akiwa Fei pia hajapoa.
Acha muhimu ashindani na watu wazima mpaka sasa. Yupo na mtoto mwenzake Faisal. Kwa hiyo watachuana. Nimeona na msemaji wao anasema jana. Nimeona anasema ikipatikana nafasi anapewa. Sisi wala hatushindani na wala Okello sidhani kama yupo kwa ajili ya kushindana sio hayo MVP. Yeye anacheza, matokeo yanamkuta kwamba anahitaji kufunga anafunga, na kama itatokea atakuwa MVP basi inshallah, ila sio kwamba eti anapambana anashindana na mtu, hapana. Yeye anashindana kwenye timu yake ipate matokeo basi. Hilo swala la MVP sio limekuja tu lenyewe automatic. Kapata hat-trick juzi. Sasa hatukompare na mtu yoyote, atakayefanikiwa kuwa MVP ndio huyo huyo.
Kwa maelekezo yako ni kwamba tayari wananchi ni mabingwa, bado tu kulipokea kombe, si ndio hivyo?
Hilo sasa la kuuliza. Wewe si unatuona? Leo hapa rangi ni mbili tu, njano, kijani. Ukiona mtu ana rangi nyingine tofauti, ana jambo la, kwa sababu leo kila timu leo inacheza.
Blue zipo pia.
Kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa tofauti na kijani na njano yuko hapa, itabidi tumuulize amefuata nini hapa.
Siku ya kazi leo, lakini mmeshafika mapema.
Tumefika mapema.
Mtu anajiuliza kazini mmeagaje?
Yanga tuna jambo dogo, wengine wafanya biashara. Kwa hiyo tunajiamulia tu tutoke tusitoke.
Ulale usilale.
Ukiwa mfanyakazi unatafuta tumbo la kuwalisha, unaumwa unasepa.
Kila la heri Kida.
Utaona.